Mmoja ni upi? Waefeso 2:20. Tumejengwa kwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa ili tujue njia ya kuiendea, tunaangalia Petro alifanyaje, Paulo alifanyaje, wengine walifanyaje, ili na sisi tufanye. Hasa tunamwangalia huyu Petro aliyoambiwa na Yesu, nimekupa funguo, zile funguo anakoenda na sisi tuende huko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hapa msingi kidogo. Wakorintho wa kwanza 3:10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa ujenzi mwenye hekima, naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu anaangalia jinsi anavyojenga, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kujenga isipokuwa uliowekwa. Kwa hiyo msingi ni Yesu Kristo, neno. Chochote cha kufuata tunakitafuta kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiangalia katika Mathayo 28 mstari wa 19 anasema, basi enendeni mkawafundishe mataifa yote na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Leo nataka nikwambie hili jambo lilivyo. Hili jambo lilivyo. Mathayo 10, wengi wanasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie leo na utaelewa na hautasahau, na atakaye kudanganya atashindwa, maana Biblia haishindwi. Anasema hivi, all these things spake Jesus unto the multitude in parables. Haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mafumbo, and without a parable spake he not unto them. Bila mafumbo Yesu hakusema. Kile alichosema kilikuwa ni mafumbo. Sasa je, aliposema mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni fumbo sio fumbo? Ni fumbo. Alafu wafumbwaji ni nani? Anasema Mathayo 13:10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mafumbo? Akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Waliojaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni ni mitume. Jina la Bwana barikiwe. Mitume ndio wamejaliwa. Ili tuchunguze Waefeso 2:20 tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Jina la Bwana barikiwe. Tunaona hapa naambia, nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Matendo 2. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto iliyokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hawa wote wamejazwa Roho Mtakatifu. Huyu Roho aliagizwa nini? Yohana 16 mstari wa 13, atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Kwa hiyo Roho wa Kristo akiingia ndani ya mtu anamuongoza kwenye neno lote. Manake kweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, hii ndio Biblia. Na amesema tukutanikapo tuseme neno. Sasa mstari wa 14 anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia. Petro anaanza kuhubiri. Matendo 2, siku ya Roho Mtakatifu ameshuka siku ya Pentekoste. Mstari wa 37, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tumesikia huu ukweli, tufanyeje? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu. Tuna swali. Sisi tuna swali, tuchukue mambo kirahisi.
Petro anasema watu wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na Yesu amesema tukabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi tuna swali, hatutoki mpaka tupate jibu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe. Usiende vitu vimekwama kwama. Utauliza sasa nafuata Mathayo 28:19, ubatizo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, au huyu Petro mwanafunzi wa Yesu katika Matendo 2:38. Nafuata wapi? Jina la Bwana barikiwe. Tunaangalia katika Waebrania. Katika Waebrania sura ya kwanza anasema Mungu ambaye alisema zamani baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kwa hiyo kumbe Mungu zamani alikuwa anaingia ndani ya manabii afu anasema. Nabii akisema Mungu amesema. Hiyo ndio zamani. Nabii akisema Mungu amesema. Ndio maana nabii anaweza kusema hivi, hii ni hivi asema Bwana, kwamba mjue sio mimi. Mwisho wa siku hizi, katika siku zetu sasa, amesema na sisi tulio hapa katika mwana aliyemweka kwa mrithi wa yote. Kwa hiyo mwana amerithi yote. Hivi yote ni pamoja na ubaba, yote pamoja na Roho Mtakatifu, yote pamoja na umwana. Kwa hiyo ni kila kitu. Kwa hiyo kama amerithi yote, Baba Yesu Kristo, Mwana Yesu Kristo, Roho Mtakatifu Yesu Kristo, si amerithi yote? Si yote? Yote mpaka jina. Waebrania 1 mstari wa 4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Yesu alirithi hili jina. Hili jina la Yesu ni jina la Baba ambao mwana amelirithi, inasema Biblia. Kwa hiyo ukisoma Yesu, tena Yesu Kiebrania maana yake ni Yeshua, Yeshua Almasi. Yeshua maana yake ni Yehova Savior, maana yake ni Yehova Mwokozi. Kwa hiyo Mungu ana majina kulingana na nyakati. Kuna kipindi kwa Yehova ile, Mungu anayejipatia, Yehova Shalom, Mungu ni amani. Leo hii kuna Yehova Shama, maana Mungu ni bendera, Yehova si Manase. Leo hii ni Yehova Savior, Mungu Mwokozi, Yeshua, Yesu Kristo aliye hai, ndiye Baba, ndiye Mwana, ndiye Roho Mtakatifu. Kwa sababu ni mwongo. Wewe ni mwongo, na niambia wewe ni mwongo kabisa. Yesu sio baba. Hamna shida. Si Biblia ndio inasema? Kwanza kuna cha kwangu nimeongeza. Tusome Isaya 9. Jina la Bwana barikiwe. Isaya 9 aliyoandikwa tunasoma kwenye Krismasi. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tunaona mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Mtoto ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mtoto ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Kwa hiyo ni mtoto na ni Mungu, alafu Baba wa milele. Ni mtoto na ni Baba. Biblia inasema. Na wapinga Biblia wote ni wapinga neno, wapinga neno ni wapinga Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naamini mpaka hapa sijamuudhi mtu. Mimi sinasoma tu jamani. Sinasoma. Hivi ukisoma utamuudhi mtu kwa kusoma? Huwezi kumuudhi mtu kwa kusoma. Sasa anasema Yesu kulingana na Isaya 9 ndiyo Baba. Je, Yeye mwenyewe alijua hilo. Yeye mwenyewe alijua hilo. Yohana 14 mstari wa 5 mstari wa 4, nami niendako mwaijua njia. Yesu anaambia nakwenda nyinyi wanafunzi wangu mnajua njia. Hey. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutaijuaje njia? Hata tujui unakwenda, tunajuaje sisi njia? We Bwana, Masihi, mwalimu, hatujui unakwenda, tunajuaje njia? Eti mtu anakasirika za kuondoka, sisikilize maneno haya. Hiki ni nini? Si neno la Mungu. Unalikasirikia nini neno la Mungu? Kwa umesikia neno la mtu hili? Si la Mungu jamani. Unajua umesoma katika Mathayo 11 mstari wa 6. Anasema heri awaye yote asiyechukizwa nami. Usichukizwe na hili neno. Jina la Bwana barikiwe. Sasa wakamwambia, si Bwana tujui unakoenda na njia yako si hatuijui. Yesu akamwambia, mimi ndio ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hawendi mbinguni isipokuwa kwa njia ya Yesu, na Yesu ni neno. Bila neno hakuna mbingu. Unasema wale tuliowaambia wastarehe kwa amani hawajastarehe. Wale tuliowaambia wastarehe kwa amani hawajastarehe. Yeyote ambaye hajampokea Yesu hana mbingu. Hana mbingu. Bila Yesu hakuna mbingu. Jina la Bwana barikiwe. Kama mngelijua mimi, mngelimjua na Baba. Yesu anaambia mkinijua mimi Yesu na Baba mmemjua. Alafu anambia tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Anaambia wanafunzi mnamjua Baba na mmemwona. Filipo akamwambia Bwana, haya mambo ni magumu. Sisi tumeshafeli mtihani, tuonyeshe tu Baba. Tuonyeshe Baba tu. Hapo leo tutulie. Filipo akamwambia Bwana, tuonyeshe Baba tutoshe. Yesu akamwambia mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi Yesu amemwona Baba. Kwa hiyo ukitaka kumwona Baba muone Yesu. Amesema mwenyewe Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 8 na 9. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo ukiangalia hapa tunaona ukweli. Yesu ndiyo Baba, Yesu ndiyo Mwana, Yesu ndiyo Roho. Aliposema mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaona mitume wanafanyaje? Matendo 2:37. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia tubuni. Cha kwanza ni kutubu. Unatubu kila kibaya ulichokiishi. Na kutubu ni uchungu. Kutubu lazima ufeel ndani ya moyo kwamba mimi ni mkosaji, nitakiwa nirudi. Kutubu sio kuimba. Sema Mungu wangu, Mungu wangu, nakuja kwako, nakuja kwako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Wewe unaweza kumtuma Mungu achukue ufuto na kufuta jina lako. Mungu kabisa anamwambia Mungu chukua ufutie, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Alafu andika, Mungu aulize malaika, nipeni pendi nimwandike huyo jamaa. Inawezekana kweli hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalieni uhalisia. Huu ndio ukweli na hii ndio Biblia yako. Ukitoka hapa kaisome vizuri mwenyewe utagundua haya ndio yako hivyo hivyo. Anasema Petro akamwambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ili upate Roho Mtakatifu wa kweli lazima ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na neno ubatizo ni neno la Kiyunani baptizo, na neno hili lina maana moja tu, ni kuzamisha. Walikuwa wanatumia kutaja Wagiriki kipindi cha kuzama kwa meli au kuzama matopeni, wanasema baptizo. Kwa hiyo Waingereza wakachukua wakaita baptism, Waswahili tukachukua tukaita ubatizo. Maana yake nini? Ni kuzama.
Ukisema amebatizwa kwa maji machache, umesema tumemzamisha kwa maji machache. Maji machache yanazamisha mtu?